Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema sasa ni wakati mwafaka wa kumaliza vita vya miezi kadhaa kati ya Iran na upande mmoja wa Marekani pamoja na Israel kwa upande mwingine, akisisitiza kuwa Tehran iko katika nafasi nzuri ya kumaliza mzozo huo ikiwa na kile alichokiita nguvu na heshima. Pezeshkian amesema Iran haipaswi kuendelea na vita bila mwisho, akidai kuwa nchi yake imeweza kustahimili mashambulizi makubwa ya kijeshi na shinikizo la kiuchumi kutoka kwa Marekani na Israel. Kwa mtazamo wake, kumaliza vita katika hatua hii kutaiwezesha Iran kuingia katika makubaliano ikiwa bado iko katika nafasi ya kujitetea na kudai maslahi yake. "Itakuwa bora tumalize vita sasa kwa kuwa tuko katika nafasi nzuri ya nguvu na heshima," Pezeshkian amesema katika mkutano na madaktari, akiongeza kuwa dunia nzima inatambua kile alichokiita ushindi wa Iran. Pezeshkian pia ameishutumu Marekani kwa kuhusika katika mashambulizi yanayolenga miundombinu ya kiraia nchini Iran, akitaja shule, hospitali na miundombinu mingine muhimu. Amesema mashambulizi hayo yamekiuka sheria na kanuni za kimataifa na kwamba hatua hizo zimeifanya Marekani kuchukiwa katika maeneo mbalimbali duniani. Kauli hiyo inakuja wakati vita kati ya Iran, Marekani na Israel vikiendelea kuleta madhara makubwa ya kibinadamu na kiuchumi katika eneo la Mashariki ya Kati. Mzozo huo pia umeathiri biashara ya kimataifa hasa kutokana na mvutano katika mlango wa bahari Hormuz, njia muhimu kwa usafirishaji wa mafuta duniani. Reuters imeripoti kuwa usumbufu wa usafirishaji kupitia njia hiyo umeendelea kushinikiza bei za mafuta kupanda, huku Brent ikiwa imeongezeka kwa asilimia 5.4 kwa wiki. Hata hivyo, kauli ya Pezeshkian haimaanishi kwamba Tehran iko tayari kukubali masharti yoyote yatakayotolewa na Washington. Rais huyo amesema kwamba Iran inataka kumaliza vita kwa namna ambayo inalinda heshima, uhuru na haki zake badala ya kukubali kile ambacho viongozi wa Iran wanaweza kukiona kama kujisalimisha. Msimamo huo umeonekana pia katika juhudi za awali za kidiplomasia. Iran na Marekani zimekuwa zikifanya mawasiliano ya moja kwa moja na kupitia wapatanishi katika miezi iliyopita, lakini makubaliano yaliyokusudiwa kusitisha vita yamekwama kutokana na tofauti kubwa kuhusu vikwazo, mpango wa nyuklia wa Iran, uwepo wa vikosi vya Marekani katika eneo hilo na hatima ya mlango wa bahari wa Hormuz. Makubaliano ya siku 60 yaliyofikiwa mwezi Juni yalilenga kuweka msingi wa kusitisha vita na kuanza mchakato mpana wa mazungumzo kuhusu masuala ya nyuklia na usalama. Hata hivyo, muda huu ulimalizika bila makubaliano ya kudumu, huku pande zote zikilaumiana kwa kuvunjika kwa mchakato huo. Iran imekuwa ikitaka kuondolewa kwa vizuizi vya Marekani, kuondoka kwa baadhi ya vikosi vya Marekani na fidia kwa uharibifu uliosababishwa na vita, wakati Washington imeendelea kushinikiza Tehran ikubali masharti yake kuhusu nyuklia na usalama wa eneo hilo. Katika siku za hivi karibuni, Iran imeonya kuwa inaweza kuchukua msimamo wa kijeshi wa mashambulizi kamili endapo juhudi za kidiplomasia zitashindwa, kwa Marekani ikiongeza shinikizo la kiuchumi dhidi ya Tehran. Rais wa Marekani Donald Trump na maafisa wake wamekuwa wakitishia vikwazo vikali zaidi dhidi ya Iran, hatua ambayo Tehran imeijibu kwa kuonya kuhusu kulipiza kisasi. Kwa upande mwingine, shinikizo la vita linaonekana pia ndani ya Iran. Uchumi wa nchi hiyo umeathiriwa na vikwazo, kupungua kwa thamani ya sarafu, matatizo ya biashara na usumbufu wa usafirishaji wa mafuta. Ripoti ya IP imeeleza kuwa wananchi wengi wanakabiliwa na kupanda kwa gharama za bidhaa muhimu, kupotea kwa ajira na kushuka kwa uwezo wa kununua, huku serikali ikikabiliwa na changamoto kubwa ya kuendeleza huduma za uchumi wakati vita vikiendelea. Hali hiyo inaweka shinikizo kubwa kwa viongozi wa Iran kutafuta njia ya kumaliza mzozo bila kuonekana imeshindwa. Pezeshkian anaonekana kusukuma zaidi upande wa diplomasia, akisisitiza kwamba Iran inaweza kufikia makubaliano hayo ikiwa itafanya hivyo kutoka katika nafasi ya nguvu.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani?
Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, Inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako.
Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa.
Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.